Kwa hiyo yule asiyeimba aanze kuamka kuimba. Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati tunaanza kuzungumza habari za waimbaji. Nini kilitokea mahali hapa? Kuna mfalme mmoja alikuwa mfalme Yehoshafati. Mfalme huyu Yehoshafati alikuwa anaenda vitani. Sasa alipoangalia jeshi linalokuja kupigana nayo haliwezi, maana lile jeshi ni kubwa sana, hawezi kupigana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati analiangalia jeshi hawezi kupigana nalo, akawaza akasema, hapa lazima tumtafute Mungu, kwa sababu walikuwa wanamuujia, yani kama Tanzania inaungana Tanzania, Kenya na Uganda, si ndio? Walikuwepo wa Moabu, wa Amoni na wana wa milima Seiri. Walikuwepo na wa Moabu, wa Amoni na wana wa milima Seiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni tuseme kama nchi tatu zimeungana, zote zinataka zikamkabili Israeli. Yehoshafati alipolitazama jeshi akaona kabisa uwezo wa kupigana nao lile jeshi hana, akamtafuta Mungu. Mungu alipomtafuta Mungu akajibu. Mungu akasema, akamwambia Yehoshafati, usiogope.